Poa.
Hongera.
Asante.
Naona leo umeagwa kwa kishindo sana. Hii imekupa picha gani kwako na imekupa funzo gani?
Hii ni kwa sababu nimeishi sana, nimeishi vizuri na wanayanga, nimeishi kwa furaha, nimeishi kwa amani, na mimi nimependa walivyofanya na mimi nimependa nilivyofanya. Kwao nawapongeza sana na nawapenda sana.
Ilivyokuja hii deal Aisha kwa mara ya kwanza, wewe ulijisikiaje unaambiwa uende Sweden?
Ilikuwa ni furaha kwa sababu ni opportunity nzuri nimeipata. Kwa hiyo ilipokuja nilifurahia sana.
Soka la wanawake sasa wanaliona wapi ikiwa sasa hivi mnaongezeka Watanzania, wachezaji wa kike mkwenda kucheza soka la kulipwa huko nje?
Wakati wa mama ni wakati mzuri ambao wanawake wa Tanzania wacheza mpira wanaonekana na soka linazidi kukua. Kwa hiyo ni mafanikio mazuri kwa mama na ni mafanikio mazuri kwa wachezaji wa kike wa Tanzania. Kwa hiyo ni hatua kubwa kwa wachezaji wa kike kwenda kucheza nje ya Tanzania na nitafurahi sana kama wataongezeka wengi ili iwe vizuri zaidi.
Moja madarakani, rais wa awamu ya sita ya Tanzania, unawaambia nini ikiwa na support sana soka hususan kwa wanawake?
Mimi naweza nikamwambia kwamba aendelee kwa kazi anayoifanya na wachezaji ana inspire sana wachezaji wa kike, kwa hiyo aendelee na kazi iendelee.
Unawaambia nini Watanzania sasa?
Mimi naweza kuambia kwamba wapambane, watimize ndoto zao. Kila kitu kinawezekana chini ya jua, kwa hiyo wasikate tamaa, wamuombe Mungu, wafanye kazi kwa juhudi.
Aisha, unaenda Sweden, nini utakimisi kwa Yanga Princess?
Nitamisi upendo wao tu, washabiki walikuwa wananipenda, viongozi wa Yanga walikuwa wananipenda. Mimi nitakachomisi ni upendo wao kutoka Yanga.
Wachezaji wenzako labda una ujumbe gani?
Nitawamisi sana kwa sababu nimeishi nao vizuri, nimeishi nao kwa furaha. Nitawamisi sana.
Nitakie kila la heri.
Nashukuru.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.